Na mtazamaji, nikiwa bado hapa nipo na mzee wa Utopolo Mashaka, rais wa Wahehe. Moja ya kitu kikubwa sana alichofanyiwa na mwanamuziki wa miondoko ya Bongo Flava Rayvanny Vanny Boy Mwamba kutoka Mbeya. Unaweza kusema hawa ni watani Iringa, Mbeya. Huu rais wa Wahehe Rayvanny ana represent mkoa wa Mbeya. Wakati wa treble ya wananchi Rayvanny alikupatia mkwanja. Sasa mimi nataka nifahamu leo hii mtazamaji wa Kalunduka Online fahamu kwamba Rayvanny Mashaka alikupa kiasi cha shilingi ngapi na ilikuwaje mpaka Rayvanny akakupa wewe kiasi kile cha pesa?
Yani kwanza mimi ningeona ungefanya makosa sana bila kumtaja yule mwamba. Moja kati ya mtu mpaka sasa hivi naweza nikasema anaweza kuishi miaka buku, Vanny Boy aka Chui. Na ndio maana hata mimi mwenyewe sasa hivi ananiita mdogo wake Vanny Boy aka Chui.
Wewe mdogo wake tena Vanny Boy?
Ala, leni mimi na Vanny Boy. Yani dam dam, ndugu yangu wa damu kabisa yule. Yani mimi ukiniona mimi sasa umemwona Vanny Boy. Yani ukimwona Vanny Boy umeniona mimi. Yule mwamba nimekwambia ataishi miaka buku. Hebu piga mahesabu. Kwenye klabu ya Yanga siku ile kwenye ile parade kulikuwa kuna mashabiki wangapi pale? Hapo mimi nilikuwa kwenye katikati ya ile nyomi, lakini mwamba aliniona. Na kilichofanya nione miwani mbili. Huu ndo utambulisho wangu. Kumbe yule mwamba alikuwa ananitafuta, alikuwa ananifuatilia toka long time, lakini alikuwa anashindwa tu kwamba rais wa yeye wote Tanzania nitampatia wapi? Lakini mwisho wa siku sasa yule mwamba wakati ana perform pale, wanasema Mwenyezi Mungu mkubwa. Rayvanny alikuwa anapiga zile nyimbo anasema anataka kuondoka, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia subiri, yule mdogo wako ambao unamkubali yupo chini hapo. Na mimi mwenyewe mida fulani nilikuwa nataka kuondoka, lakini Mungu akamwambia usiondoke, kaka yako yuko juu hapo anakutafuta. Mwisho wa siku
Leo hii Mashaka unasema Rayvanny yule kakaako
unajua nikwambia kitu ndugu yangu.
au mwenye mpunga mkubwa?
Ngoja. Siku zote nakwambia hivi.
Tuambie mwenye mpunga mkubwa.
Uwingi wa nini? Ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Kwa hiyo mimi unavyoniona mimi ni ukubwa umri, lakini mwenye pesa siku zote anaabudiwa, ndio mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi piga mahesabu. Mimi tangia Yanga hii ianze kucheza, kwenye iwe aidha kwenye mechi za kimataifa, kwenye ligi, huwezi amini mechi za Morogoro tu pananishinda kwenda. Lakini Vanny Boy kwenye mechi ya juzi ya fainali Azam dhidi ya Yanga pale Mkwakwani Tanga, watu wa Tanga wenyewe wanabaki wanashangaa, wakamwambia bwana, tangia Yanga ianze kucheza hatujawahi kuona mkoa wowote. Na waandishi wa habari wote mashahidi, hata mashabiki wenyewe mashahidi. Mimi unavyoniona uwezo wangu Benjamin Mkapa, Chamazi, Shambarabibi basi. Lakini mimi mkoa wa Tanga, Morogoro sijawahi kukanyaga. Lakini juzi baada ya kunijazia upupu wa pesa, Baba alinijazia, akanijazia, akanijazia.
Alikupa shilingi ngapi? Sawa, ndio akakujazia. Nataka kufahamu shilingi ngapi?
Nilipofika nyumbani kwenda kuhesabu 5 na 20.
520,000.
520,000 mwamba kanipa. Sasa unapiga mahesabu, mwamba sijafanya kazi yoyote, sijabeba matofali kwake, sijaenda kufanya nini kwake, sijawahi yani labda sijawahi hata kukutana naye labda nikaanza kumsifia, lakini mwamba kumbe ninavyoongeaga tu zile panchi zangu kwenye mic kama hizi, yule mwamba ndo akawa ananikubali mle. Nakwambia huyu mwamba mimi mwenyewe kipindi cha nyuma, nyenyewe simlisikia alivyosema pale, nakwambia mimi mwenyewe kipindi cha nyuma mimi mpira nilikuwaga siufuatilii, lakini mwamba huyu hapa ndo alofanya mpira wa Tanzania hata la bara sana sana mpira wa Tanzania nianze kuufuatilia, alosababisha mwamba huyu hapa. Na inatakiwa mashabiki kama hawa tuwaunge mkono. Sasa sikilizeni, mimi nataka nimpe pesa baba, sio wale kunitupia pesa kwenye kikombe.
Kwa hiyo maana yake kwamba mzee wa Utopolo unaweza kusema kwamba wewe ndio ulomfanya Vanny Boy aipende Dar es Salaam Young African.
Jamani, sio maneno yangu ujue. Jamani, sasa aliongea mwenyewe pale. Kwa sababu alivyokuwa na perform pale.
Huyu Mashaka ambao watu walikuwa wanampiga sana, bwana kaita Utopolo, kaita Utopolo.
Nakwambia hivi, bwana, sio kusema labda mimi najigamba jamani. Klipu zipo jamani. Yeye mwenyewe katamka live pale kata naimba pale. Akasema, akamwambia yule DJ yule, akamwambia chaf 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 chaf. Wewe nakuomba mwenye miwani miwili hapo. Unaona basi sasa mimi nikawa nashangaa shangaa pale. Ndio mwenye miwani miwili kuja kugusa ndo mimi. Na kweli waliokuwa wamesimama maeneo yale, hakuna mtu aliokuwa miwani mbili kama mimi. Ndio mwisho wa siku unapanda, mimi mwenyewe kwanza nikawa siamini na kwenda naogopa mimi. Nikawa nipo maana niko chini huko. Komando ikanipandisha pale juu pale. Kupanda pale juu, akamwambia ndio naanza kutamka pale yeye mwenyewe sasa. Akasema kwamba mimi kipindi cha nyuma nilikuwaga sifuatilia hata mpira, lakini mwamba huyu hapa nilipokuona mwana anaongea zile panchi zake nikajua huyu ni mwana Yanga, ni mwana Yanga kweli na uchungu wa Yanga. Watu kama hawa inatakiwa wafanyejwe, watunzwe. Eh bwana, shika mic, ndo akaamba shika ile mic, nikamwambia mimi nikajua labda mimi nikakinga mkono, nikajua labda ananipa 20,000. Ala, kanambia naomba kikombe. Unakumbuka kile kikombe ninachotembeaga nacho nitakuwa kabidhi simbilisi. Ndo namuonyesha kile kikombe. Sasa kaanza kunijazia pesa. Sasa pale mimi sikuzihesabu, nikaenda kumwaga nyumbani. Eh bwana, nakwenda kuhesabu 520,000, nikamwambia mwamba anatisha. Mwamba anaishi miaka buku. Mwamba amenifanya mimi nimekwenda kushuhudia fainali ya kibabe hii, Azam dhidi ya Yanga pale Mkwakwani Tanga, na kati maskini wa Mungu mimi hata mechi za nani za Morogoro Nishinda mimi. Lakini unaona nimekwenda Mkwakwani Tanga kwa nguvu ya Vanny Boy. Hata jana yenyewe amenambia kesho timu ya taifa ina jambo lake pale Benjamin Mkapa. Kesho nenda. Mwamba nilivyomuona yule mwamba anaishi miaka buku. Uweza mimi nimempigia jana, kuna jamani nimemtafuta akanirusha namba yake. Yule mwamba nilivyomuona ana dharau, nimempigia simu kapokea. Sema sasa nilivyosema mimi Mashaka Kapingo akawa nielewi. Sasa nilipokuja kumwambia mimi mzee wa utopo, ai akacheka kafurahi kweli kweli. Akamwambia mwamba mimi nakukubali, naomba uendelee na juhudi hizo hizo. Nikamwambia mwamba nataka nije nikushukuru live nyumbani kwako. Upo lini au ofisini? Akanambia siku mbili zinaenda Uingereza. Nikirudi nitakutafuta na utafurahi baba. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu huko aende salama, arudi salama. Eh bana, yule mwamba hana malingo.
Sasa tupe kibao nyimbo yake moja ambayo unaikubali sasa.
Aya, kwa sababu sisi Wahehe kule nyumbani kule tuna pombe moja inaitwa Ulanzi. Unaona bana? Sasa mimi namwimbia kuna nyimbo moja aliimba. Dum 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 chui. Kum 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 chui. Nataka pombe pombe, nataka kulewa. Je, nataka pombe pombe, nataka kulewa. Ah, ile nyimbo mimi naikubali miaka buku, maana mimi mwenyewe nikiwaga kule nyumbani kule. Ah, yani kwa kweli nikisikilizaga zile nyimbo zake, kama nipo nyumbani natenga Ulanzi naanza kunywa afu nasikiliza nataka pombe pombe, nataka kulewa. Ah, nataka pombe. Yule mwamba anaishi miaka buku. Na ashukuriwe. Yani mimi rais wa wote Tanzania kiukweli. Mimi kwa kweli kwanza niwashukuru nyinyi waandishi wa habari. Bila nyinyi Vanny Boy asingeniona. Na ndio maana mimi hata mtu akinipigiaga simu, bwana uko wapi? Upo nyumbani? Nikamwambia nipo nyumbani. Nataka tuje, nikamwambia coming njoo nyumbani. Unaona bana. Hata hapa mimi mwenyewe Yanga ikiwa anacheza, Taifa Stars inacheza, mwandishi wa habari akitaka tuongea na mimi kwa sababu hii pumzi nimepewa bure. Yaani naongea mpaka panchi mapupu ya niume, lakini najua kabisa anachokifanya ni nini. Na ndio maana Vanny Boy. Yaani ningekuwa pande za majoe kule, mimi asingeniona, lakini ameniona kupitia vipaza hivi. Ndio maana mimi nimekwambia mimi ni Vanny Boy aka mdogo wake Chui. Yaani mimi na Chui dam dam. Yaani sasa hivi ukiniona sema mdogo wake Chui yule pale yule anapita.
Pamoja sana.